Nazidi kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Tusonge mbele ambapo tuelekee katika eneo la Nandi Hills, kaunti ya Nandi, ambapo wakazi wa maeneo hayo wameendelea kushikilia kuwa chuo kikuu cha Koitalel sharti kisalie mjini Nandi Hills, wakihofia huenda makao makuu ya chuo hicho yakahamishwa hadi katika maeneo ya Mosoriot. Wamewataka wadau wanaohusika kuharakisha ujenzi wa chuo hicho baada ya kusalia mahame kwa muda. Elvis Kosgei anaarifu.
Wakazi hao kutoka eneo bunge la Nandi Hills na wafanyabiashara wameitaka serikali kufanya hima ili kukamilisha ujenzi wa chuo hicho, kwani watapata manufaa mengi iwapo mradi huo utakamilishwa kwa wakati.
Karibu miaka 3, 4, hiyo structure zilisimama, saizi inakunywa maji. Hiyo pesa ya serikali na taxpayers money ambayo iliwekwa pale inakaa pale ikifanya nini?
Watu wamekaa na hizo maplots, hakuna kujenga, hakuna kufanya nini. Kuna wenye walijenga manyumba, but manyumba saa hii zimeoza bila watu kuhamia ndani.
Na uchumi wetu hapa imerudi chini sana, imerudi chini sana. Sijawahi kuona town inafungwa saa 1, saa 2. So mi naomba hii isiwe tu story tu ambayo inaongelelewa. Yes, nazidi kusema university iletwe hapa.
Vilevile wameitaka serikali kutohamisha chuo hicho hadi katika eneo la Mosoriot kwa kuwa itadumaza kitega uchumi wa mji wa Nandi Hills ambapo makampuni za kitaifa za kusaga chai zimekita kambi.
It is a scar in our conscience as the people of Nandi that now we have been left behind.
Viongozi kutoka kaunti ya Nandi vilevile wameitaka tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kuchunguza matumizi mabaya ya fedha za miradi wa ujenzi wa chuo kikuu cha Koitalel.
Tunajenga secondary school mpya katika kiwanja hii ya majani chai hapa, ili tuweze kuwa na university katika ile ekari zaidi ya 120 ambayo imebaki pale.
Tufanye ODD project kwa sababu hiyo watu walikula pesa hapo. Hatuwezi kubali. Huwezi kusing 155 million na huwezi ona kazi.
Hii university ya Koitalel itabaki hapa Nandi Hills, na tulikuwa tumemaliza mpaka wamepata title deed. So it is us kuweka pesa university ijengwe hapa, ndio Nandi Hills Town iendelee kukua.
Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Nandi.